Televisheni ya taifa la Senegal RTS imemnukuu rais wa taifa hilo Macky Sall akitangaza kuwa siku ya leo Jumatatu ni siku ya mapumziko kwa nchi nzima, na hiyo ni kutokana na kusherehekea ushindi wa timu yake ya taifa baada ya kuchukua kombe la mataifa Afrika, yani Afcon. Rais huyu ambaye alikuwa ziarani katika taifa la Komoro ameakhirisha ziara hiyo na kurejea katika taifa lake kwa ajili ya kusubiri kufanya mapokezi ya timu hiyo. Rais Sall imeripotiwa kuwa hapo kesho siku ya Jumanne atatoa zawadi kwa timu hiyo, na hiyo ni kwa mujibu wa kituo cha televisheni cha taifa hilo cha RTS. Senegal imeshinda fainali ya Afcon mara baada ya kushindwa mara mbili katika fainali za mwaka 2002 pamoja na mwaka 2019. Wameshinda timu ya taifa ya Misri kwa goli 4-2 kwa mikwaju ya penalty na kupata ushindi wao mara baada ya fainali kumalizika bila bao kufuatia muda wa nyongeza. Wakati huo huo, raia wameendelea kusherehekea usiku kucha kuamkia hii leo siku ya Jumatatu katika miji mbalimbali katika taifa la Senegal kufuatia ushindi wa kombe la mataifa ya Afrika. Video mbalimbali zimeendelea kuwaonesha mashabiki wa timu hiyo wakiwa wanapeperusha bendera ya taifa hilo, wakiwa wanacheza dance pamoja na ujumbe kutoka kila pembe uliokuwa unamiminika katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na yote kwa yote ni katika kuonesha tu namna ambavyo umefurahishwa na ushindi ambao umepatikana katika siku hiyo ya jana. Zilikuwa ni fainali ambazo zilikuwa na mvuto wa aina yake, na hiyo ni kutokana na vile ambavyo fainali hiyo ilipokuwa imekutanisha wachezaji wa timu moja, ambapo kila mmoja akiwa katika timu pinzani ya taifa lake. Hapa waliokuwa wametengeneza gumzo zaidi ni Mohamed Salah ambaye klabu ni ya Liverpool nchini Uingereza, pamoja na Sadio Mane ambaye naye pia anachezea klabu ya Liverpool, lakini kwa wakati huu wamekutana kila mmoja akiwa katika taifa lake. Salah akiwa katika timu ya taifa ya Misri, lakini Mane akiwa katika timu ya taifa ya Senegal. Na mwisho wa siku Sadio Mane ndio ambaye ameibuka kidedea katika ushindani huo. Mengi yameendelea kutokea katika taifa la Senegal, yote kwa yote ni katika kuhakikisha tu wanasherehekea ushindi ambao wameupata. Limekuwa ni jambo kubwa ama habari kubwa katika taifa hilo pamoja na Afrika kwa ujumla, hasa kutokana na rais kuahirisha ziara ya kikazi katika mataifa ya nje. Yote kwa yote ni kutaka kusubiri tu timu yake ya taifa irejee na ushindi na pia aipokee. Unazungumziaje kuhusiana na hiki, hasa kwa kiongozi mkubwa kama rais hivyo anaamua kuahirisha majukumu yake ya kitaifa na anasubiri timu ya soka katika taifa lake? Ni mapenzi, ni katika kuonesha umuhimu wake, ama labda pengine ziara ambazo alikuwa akitaka kuzifanya labda hazikuwa na umuhimu mkubwa, ama ni kitu gani ambacho unakiona hapa? Mimi naitwa Harith Jaha.